Na wakati ukitafakari hayo, tuelekee mkoani Mbeya sasa, ambapo mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa wazalishaji wa chakula. Sasa mwandishi wetu anatuarifu kuwa hali ya mazao ya chakula katika masoko mbalimbali mkoani humo ni ya uhakika.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoani Mbeya, Charles Nshonga, amesema kuwa masoko mbalimbali yana chakula cha kutosha isipokuwa bei ndio imepanda kwa baadhi ya bidhaa za chakula. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na waziri mwenye dhamana na kilimo nchini Dr. Charles Tizeba kutoa taarifa ya hali ya chakula nchini, nimelazimika kutembelea baadhi ya masoko mkoani Mbeya kujua hali ya mazao ya chakula ikoje katika masoko haya.
Mbeya chakula kipo cha kutosha. Kipo chakula cha kutosha kwenye masoko yetu. Ukiangalia Uyole, ukaja Soweto, ukaja Sido, ukaenda Mabatini, tuna mahindi, tuna mchele, tuna maharage, tuna ndizi za kutosha.
Sema chakula kipo, mchele upo mwingi tu. Tatizo ni hilo bei ambalo tumesema. Lakini pia mahindi yapo kwenye mastore, watu wanayo mahindi.
Pamoja na kuwepo kwa chakula cha kutosha katika masoko mbalimbali mkoani Mbeya, wachuuzi na wafanyabiashara wanasema bei za vyakula zimepanda maradufu.
Wamefanya kuutunza kutokana na hali halisi ya mpunga. Yani mpunga yani mvua hazijanyesha. Kwa hiyo sasa wanaogopa kuutoa kwa muda, yani kwa pamoja, kwa hiyo wanautoa kwa kidogo kidogo.
Kwa kweli upatikanaji wa ndizi upo na ni mwingi na unajitosheleza kwa kweli, kwa sababu kipindi cha nyuma huko kulikuwa haupo, lakini sasa hivi kwa sababu ya masika kidogo kwa mbali ndizi zinaweza kupatikana kwa wingi.
Upatikanaji wake ni mgumu sasa hivi, viazi hamna. Mpaka vijijini kote kuna njaa, yani viazi vimekuwa haba. Mvua ilichelewa kunyesha, kwa hiyo watu vimeozea chini, vimekaukia chini, kwa hiyo kimetoa kimoja kimoja pale ni vyakula vya kuokoteza tu.
Hasa kulinganisha na uchumi wenyewe jinsi ulivyo, upatikanaji wa hela hamna. Kwa hiyo hela zilivyokuwa ngumu na chakula nacho kinakuwa ni shida mtu kukipata.
Kipo kwa mfano mahindi tunao, karanga tunao, mchele tunao, unapatikana kwa kirahisi.
Mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa sita nchini iliyopewa heshima ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Bado wananchi wa mkoa huu wanasema wataendelea kuzalisha kwa ajili ya nchi yao. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.
Naam, hayo ni ya huko.